Eyo, aha, ehei, kama kawa, kama dawa, kama ibada. Karibu tena kwa kipindi chetu cha Kijiweni ndani ya Sunset Kenya Media, ukiwa nami the host Lemi Lito Sogo. Kama kawaida leo bwana Kijiweni niko naye bwana producer. Huyu ni mkongwe. Ukisema producer mkongwe ndo huyu sasa. Wengi wanamtambua kama Amz producer ama mzazi wa talents. Inakuwaje kakangu mkubwa?
Poa poa brother, poa.
Uko fresh?
Mimi niko fiti sana, 100%.
Bwana. Amz anasema 100% ako poa. Amz bana, kwanza hongera kaka kwa kazi unazozifanya kwa kukuza talents zetu pwani na hata nje ya pwani pia kwa jumla.
Asante na appreciate sana.
Amz bwana, wewe ukiwa producer mkongwe ama vipi? Acha tuongelee industry kwanza. Wapo wasanii wengi bana, wasanii wengi wanatumia majina ama wanatumia wasanii waliotoka waliotangulia, nikimaanisha kuwadis ili waseme wanataka kutoka. Swala kama hilo naliongeleaje wewe kama mkongwe?
Kudis unamaanisha kwamba wasanii wanaochipuka wanadisi wasanii watajika ambao wana majina ili watoke?
Exactly.
Mimi kama mtu ambaye nimekuwa kwa industry kwa muda, sioni kama ni njia nzuri, kwa sababu hiyo kitu kinaitwa diss whatever nini, diss beef whatever, sio ati kwamba ni kitu hakipo katika nini mziki, kipo, lakini kinatakana kiwe na malengo, kiwe na manufaa. Kwa hivyo unavyofanya vile navyo, mimi kama tuseme mimi msanii mdogo na mdisi msanii mkubwa, malengo yangu ni gani? Na yana any positivity ndani yake, ushaona? Na mara nyingi unapata nini kama ile inamtengezea msanii foundation mbaya ambayo haimpeleki popote, manake kwa asilimia kubwa huwa hakuna lengo zuri. Lengo lake kubwa ni kwamba ajulikane kupitia ile diss, na kuingia kwenye mziki, uingie mziki kwa sababu ya kujulikana. Kama umeingia kwa mziki kwa malengo ya kujulikana, basi ndugu yangu unaweza jitengezea kwa foundation fulani, lakini hautaenda mbali, utabaki tu wa kuzunguka. Itakuwa ngumu hata wewe mwenyewe binafsi kutengeneza fan base, manake saizi mashabiki ambao wanaimbiwa na wasanii pia nao ni kwa njia nyingine wamekuwa ni kama ni wasanii, wanaelewa hii game. So ukija na issue zako za kitoto ama za kizamani, watu watabaki kuangalia, wanakushangaa. Yani ni mambo ambayo yamepitwa na muda. Saizi mziki, unajua mziki ndio product ya msanii. Kama mwanabiashara lazima kuwe na product ya kuiuza, na msanii product yako ni nini? Ni mziki wako. Ushaona? So wewe msanii pale nje na kuadvise concentrate na kufanya mziki, product ile jipackage na kazi yako uuze kule nje. Hizo issue nyingine ndogo ndogo za kutafuta kiki, wacha hizo issue zikufuate wewe, lakini usijilazimisha kuzifuata, hazitakutengenezea foundation nzuri.
So unamaanisha mtu akidisiwa hivi, mtu amekupigia diss track, ni vizuri umregeshee ile diss track ama unyamazie?
Kimoni yangu mimi ningekuwa msanii alafu wewe ni diss, ushaona? Ni diss vile unavyotoka, as long as hautaingilia familia yangu. Ni diss mimi mwenyewe nitukane nini, as long as hautaingiza nini, labda useme mamangu mzazi ama mke wangu ama babangu ama watoto wangu, ni diss mimi mwenyewe. Na mimi kimimi, mimi sita reply chochote, nitakuacha udisi hivi mpaka ukamilishe MP3 nzima, mpaka utosheke. Bora hautoki nje ya mimi, yani you strictly mimi, fanya vile unavyotaka. Lakini sasa ukivuka mpaka, sasa ndio pale inabidi mtu unapata unachukua legal actions. Yeah, lakini mtu kama huo ni wa kunyamazia tu yani. Na inakwisha hivyo hivyo. Yani kiulaini. Kwa sababu the more una reply the more unampatia nguvu. Yeah. Kabisa.
So unakataa mambo na diss track ambao si vizuri pia kwa mpango fulani katika msanii yule anayechipuka kudisi.
Kwa msanii ambayo ina machepuka, ndio anachepukia, sioni kama kwake inamsaidia lolote. Kama vile nilivyokuambia, mashabiki kule nje wanangoja product yako. Ushaona? Concentrate kutengeneza fan base yako, tengeneza product nzuri, wasukumie mashabiki wako. Hii nini ya kudisi yote huwa ni kutapatapa ili utoke. Na hiyo dhana ya kwamba mimi nataka nitoke ndio wasanii wengi huwa inawaumiza. Usiingie kwa mziki eti kwa sababu unataka utoke. Ingia kwa mziki kwa sababu una malengo. Una malengo unataka kukamilisha, na kila msanii ana malengo yake tofauti kulingana na fan base yake ama target audience aliyoitarget yeye. Lakini usiingie eti kwa sababu unataka nitoke. Kutoka unaweza toka, alafu ukishatoka utaweza kumaintain. Unaweza toka kupitia diss, je baadaye utaweza kumaintain na hizo diss? Nyimbo zako zote zitakuwa ni kudisi watu, itakuwa ngumu na utaenda mahali popote.
Walai.
AMZ huyo ni producer mkongwe, kumbuka anatokea 00. Kwanza tuambie production yako, studio yako inaitwaje, ndio watu wajue wanakufollow wapi kwanza.
Mimi kwanza napenda niweke wazi. Mimi studio yangu mimi niliifunga kitambo, sasa hivi mwaka wa 3. Ushaona, unajua katika maisha ya binadamu kuna mahali ama umri unafika unakuwa na priorities nyingi. Ushaona, nimekuwa producer zaidi ya miaka 10, tuseme 12, 13. Lakini kafika umri ambao sasa nimekuwa ni mtu na majukumu mengi, na issue nyingi, na ndoto nyingi nataka kuzikamilisha. Na ikanibidi nisingeweza kukaa pale studio kukaa ningoje msanii aje nipige biti. Ni kama vile unavyoelewa muziki wetu wa pwani kidogo malipo yake yani hauko steady kama kule kwengine. So kama mtu mzima nikajiita mkutano nikaji advice, itakuwa ni bora kidogo nitoke nje ya ofisi ya studio nijifanyie shughuli zingine. Kwa sababu hapa hivi Mombasa tuseme Coast, kuwa na studio na wewe ni family man, na wewe ni mtoto wa kiume kwenu nini, yani kidogo sisemi haiwezekani, lakini kwa mimi yani mimi naona bado yani hainitoshi, yani nahitaji kufanya issue zingine. So mimi studio yangu ilikuwa inaitwa Temples Records. Of course before nilikuwa na wako kwa studio zingine, lakini the last studio yangu yenyewe ilikuwa inaitwa Temples Records. Officially mimi niliifunga. Sasa hizi siwezi, sio ati kwamba siwezi fanya kazi, nafanya, lakini sasa mpaka unibook mapema tuelewane, na mimi na book session kwa studio yoyote ile Mombasani, kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu nimework poa na maproducer wenzangu, naweza book session mahali popote nikafanya kazi tukamalizana pale, kila mmoja akashika njia yake. Lakini sina hati office maalum nitakaa ningoje msanii. Hiyo kidogo ilinishinda yani. Naona utu uzima umeniingia. Yeah.
Utu uzima umekuingia sio?
Kabisa kabisa.
AMZ bwana, hebu tuambie ni siri gani imekufanya kuwa wewe kama AMZ, ambapo umesema kwa sasa production yako ulifunga, lakini umekuwa tajika, maproducer wengi wanakuheshimu. Ni kitu gani kimekufanya kuwa wewe kama AMZ mpaka heshima mpaka sasa inadumu?
Kitu cha kwanza mimi naweza sema ni discipline. Nikiongelea discipline kama tunavyo repeat kila siku katika kipindi chetu pale Msenangu, discipline yani ni ile kwamba kujua kuishi na watu, kujua kuishi na watu, kujua unataka nini katika kazi yako, kujua kuishi na watu namaanisha wale wateja wangu na wale washikadau wenzangu. Wateja wangu ni wasanii na washikadau wenzangu ni kama nyinyi bloggers, presenters, DJs, nini whatever, wote. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu najua kuishi na watu. Sijikwezi ati kwamba nikajieka juu, pale nilipo niko hapo hapo chini, naamini hiyo ndio level yangu. Level zingine zikija ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. So mimi I think kuna ziko nini nyingi, lakini naona kikubwa zaidi ni ile discipline. Nimejaribu sana ni maintain ile discipline yangu na nashukuru Mwenyezi Mungu imenisaidia. Yes.
Kuna swali AMZ bana nataka kukuuliza, though swali hili itakuwa ni kama nina step into someone's neck, ha? Lakini itabidi tuliongelee. Kivipi ama ni kwa nini unaonelea kwamba wasanii wa pwani wengi hasa hawajafaidika na mitandao ya kijamii ukilinganisha na walioko kule kama Tanzania, nchi jirani, Nairobi? Je, unaonelea ni kwa sababu gani wasanii hao hawajafaidika?
Hawajafaidika. Hii kitu cha kwanza kabisa, wasanii wetu wako slow kuadapt changes, eh? Unajua mziki ama industry ya mziki inabadilika kila kukicha. Vitu vinabadilika. Wakati tukianza hakukuwa na hii mitandao ya jamii. Mitandao ya jamii ilikuja na kila siku inaongezeka na kuja mengine, na matumizi yake pia kidogo yanahitaji mtu aelewe. So wasanii wetu wa pwani wanakuwa slow na mabadiliko, wanakuwa slow kulearn. Ushaona? Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu cha pili, wasanii wetu wana ile kasumba ya kwamba wanataka wafanyiwe vitu. Ushaona? Mtu ni msanii, sio ati kwamba hajui kutumia labda Instagram ama kurun page yake ya nini ya account yake ya nini ya YouTube, lakini atachia majukumu hiyo mtu mwingine. Ushaona? Lakini unajua hakuna kitu kizuri kama wewe mwenyewe kunini kujihusisha kikamilifu kuliko mtu mwingine akufanyie. Ushaona? So kuna ile kwamba watu wana ile wako slow, na kama Nairobi saizi kukija na kitu kipya, ushaona, na si kwa wasanii peke yake, hata maproducer, kukija software mpya watu watajisumbua vipi, imetokea, inatumikaje, inafanyika vipi? Vile vile kwa wasanii, ushaona, watu wako haraka haraka sana, sisi tuko slow, tuko slow. Alafu pia tuna kasumba ya uvivu kando na kwa slow. Wasanii wetu hapa tuna kasumba ya uvivu, tuna ile kwamba Tunaamini lazima tusapotiwe na mtu fulani, lazima mtu fulani afanye hivi, lazima producer wangu ndo anifungulie page, lazima sijui nipate manager ndo anifanyie haya. Wakati wewe mwenyewe unaweza anza polepole na nini na followers wako 10 ukapanda polepole, na hakuna kitu kizuri kama uanze wewe mwenyewe na kidogo wapande polepole kuliko labda utafute mtu afanye kuungaunga labda nini kununua. Ni hatari sana katika safari yako ya muziki. So zipo sababu nyingi katika issue hiyo, lakini kubwa kabisa ni ile kwamba yani wasanii wetu wana ile kasumba ya kuwa wana learn polepole, yani mabadiliko, wana accept mabadiliko in a very slow pace. Ushaona, ambao ni kitu ambacho wanahitaji wabadilishe, kwa sababu kina cost industry hapa. Kuna vitu ambavyo wenzetu wamepiga hatua mbele tayari, lakini sisi tukiona ni kama tuna drag, na yote inasababishwa na kwamba watu wanachukua mabadiliko kwa upole sana yani. Yep. Yeah.
So Amz, nikuulize hivi, unaonelea ni vipi bwana soko letu la kimziki pwani? Tunakosea wapi kwanza?
Sisi pwani, by the way, hata kama tuna makosa yetu, lakini sema kweli tunajaribu. Wacha hapo kwanza ni big up. Tunajaribu kwa sababu gani? Tukianza katika ile process ambayo sisi tulikuwa katika ile activeness, watu kama nyinyi tayari hamkuwa. Ushaona? Watu walikuwa wajihusishi kama hivi, at least unaweza simama mbele ya kamera nini, kule kuna event inaendelea, ilikuwa ngumu. Ushaona? Lakini saizi mambo hao yapo, mabloggers wanajituma nini, vitu vingi vinafanyika. Na kusema kweli makosa yapo ambayo makosa mengi tunayafanya. Tunafanya makosa mengi sana, na makosa yenyewe kitu cha kwanza tunaamini kwamba, tarudi pale pale, tunaamini kwamba mimi kama msanii nina haki ya kuwa nafaa kusaidiwa na mtu mwingine. Wacha nikupe mfano. Kama kwa county 001, wasanii wengi especially wale wanaoanza, wameingiwa na ile kasumba kwamba ni jukumu la county government imsaidie ndio yeye ato. Ushaona? Hakuna malengo kweli ya kimziki, lakini yeye ana ile kwamba county ipo kwa kutusaidia sisi, kwa hivyo lazima itusaidie. Wana ile kwamba kuna msanii tuseme Susumila yuko juu, ni jukumu lake tupige kolabo na yeye nitoke. Umenielewa? Yaani anaona kama ni haki ya mtu mwingine kumsaidia yeye ndio atoke. Anasahau kwamba yeye mwenyewe anafaa kwanza kujinini, kujisaidia, kufanya bidii, ndio wale wengine wana bidii yake ya mwenyewe. Na wasanii wengi wamefeli kwa sababu hiyo, kwamba wanaamini kwamba ni haki ya watu wengine wamsaidie yeye kukamilisha malengo yake. Mtu yuko pale, yuko busy kutafuta manager. Mimi kila siku nawaambia wasanii, usiwahi kutafuta manager. Usiwahi tafuta manager. Ushaona? Kile kidogo ulichonacho fanya na hicho hicho mpaka pale unapoweza. Issue ya manager, wacha manager aje kulingana kutokana na kazi yako, kile unachokifanya. Ona kile unachokifanya saizi, usifikirie kwamba hakuna mtu ambaye yukuona. Wewe unaweza fanya hivi ukabwaga ile nini yako pale YouTube, ukaona labda tu ni wale wanaokomenti ndio wamekuona. Lakini bro, kuna watu potential investors, potential people katika industry ambao wanaona unachokifanya. Na utashangaa mtu anakuapproach na issue kubwa zaidi ile ambayo ulikuwa unaifanya ambayo inakupatia mileage zaidi. So hiyo issue ya kuwa tunakaa, hiyo ya kuwa sijui mpaka nitafute fulani anisaidie, tunafaa tuitoe sisi wenyewe, tujijengee msingi. Zipo issue nyingi nikitaka kuzitaja hapa, yani kitu nyingine nisisahau, tuko comfortable na pwani. Tuko comfortable kama hapa pwani, mimi nimetosheka na pwani, pwani itanitoa, itanifikisha mbali. Tunasahau pwani hii ni kama nikijipande tu cha hili taifa letu. Kuna Nairobi, kuna Kisumu, yani wasanii wetu hawatembei. Ushaona kwamba msanii kutoka Tanzania ni upcoming artist, lakini anakuja Mombasa hivi ama anakuja Kenya, anajaribu kupiga media tour, anajaribu kutembea, anatengeneza connection. Ushaona? Akimaliza hapo akirudi kule, baada ya mwaka mmoja kule ni star. Ushaona? Akija huku tunambabaikia, lakini huyu ashai kuja kwa interview. Sasa ile ku explore kutoka katika ile comfort zone yako. Ushaona? Kwa sababu sawa wewe ushakuwa Mombasa, umepiga mziki mzuri, tumekuzoea, umehit, kila mmoja anakujua toka Lunga Lunga mpaka Bamba. Ushaona? Mpaka nini Taveta huko. Lakini tumekuzoea bado nini sasa? Toka. Toka, pata experience hata ya Kisumu kuko vipi, nenda Na kutoka kule si lazima tukakwame vile, nenda urudi, yani kama vile boli unapata jamaa anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Piga kazi na producer Nairobi, rudi piga na mmoja hapa, nenda Kisumu kule, angalia watu wanafanyaje. Katika hali ile mtu ana grow, lakini wasanii wengi wa hapa yani wametosheka na Mombasa, yani kama Mombasa ndio kila kitu inawatosheleza. So zipo sababu zingi, lakini kwa saizi ningependelea tu kuziongelea hizo ambazo ndio yani naona ni zimekuwa ni ndio changamoto kubwa ya sisi kugrow. Yes.
Amz bwana anaongea na uchungu, anaongea na uchungu na hisia ambayo hawezi ficha kwamba wasanii wa pwani wengi wametosheka tu na mziki wa pwani. Hivyo ndo amemaanisha. So lazima tutafute exposure Amz. Bwana Amz, yes. Kabla hata tujamaliza, hebu kuna yule upcoming, kuna yule pia talent yule msanii pale anakutazama. Je, unampa wasia gani kulingana na talent yake ama kipaji chake alichonacho?
Kitu cha kwanza, unajua hapa kwetu hii inaenda kwa wasanii wale wachanga wanaokuja, upcoming artists. Kitu cha kwanza, unajua hapa hatuna mziki, hatuna shule ya kufunza hawa wasanii wanaokuja tukasema tunawafunza mziki. Kama zipo basi yani ndio labda pengine ndio zinachipuka saizi, lakini kusema kweli hakuna. So msanii anavyoingia anakuwa kweli ana kipaji, ana sauti ya kuimba, anajua kurap, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusisha na biashara mziki havijui. Ushaona? So mimi ningependa kwa msanii ambaye ameingia, kando na kile kipaji chake, kitu cha kwanza asitafute manager kwa sababu hana pesa ya kumlipa, lakini atafute mtu anaitwa mentor. Mentor ni mtu ambaye ana ukumavu katika industry. Ushaona? Si lazima awe ni msanii ama yani anaweza kuwa mtu yoyote, anaweza kuwa DJ, anaweza kuwa presenter, anaweza kuwa producer, anaweza kuwa hata mzazi, lakini ambaye kidogo ana experience. Yule mtu anakuguide, anakueleza kwamba mziki quality unafaa unakuwa hivi, una sound hivi. Ushaona? Nyimbo yako ikiisha inafaa ikafanywe registration. Ushaona? Yaani vitu kama vile wasanii wengi wanakuja wajua hawavijui. Ataenda studio tu arekodi, alafu ana kibao chake. Ama labda anavipelekea labda pengine presenter mmoja tuseme Teddy ama Shaniz, basi hajui what next. Sasa ukipata mentor wewe kama upcoming artist, sababu haujafikia ile nini ya kuunda management, hauna huo uwezo, lakini mentor huu, hajui mentor si mtu wakati kwamba unamlipa, ni mtu wa kupatia muongozo na kukupatia advice. Huyu anakuguide, fanya hivi, usifanye hivi, kwa saizi hivi. Sasa katika ile hali ile unajipata una grow pole pole. Kugrow kuzuri ni kule kugrow pole pole. Kugrow kwa haraka unajua ni rahisi sana kukuangusha, lakini kugrow gradually pole pole, step by step, hata wewe mwenyewe akili yako pia inafunguka. Ushaona? So na pia ningependa kuambia wasiwachukulie hawa wasanii ambao wametangulia wakaona kama ni maadui zao. Wajua hiyo ipo hiyo dhana hapa Coast naiona, wanachukulia kama wale wasanii ambao wako juu ni maadui zao, wako hapa kuwakinyagia. Hapana, huu ni mziki na ni kama ni biashara na ni vile vile ni competition. Ushaona? Huwezi sema ati kwa sababu wako juu lazima kupatie nafasi tu upite. Fanya bidii yako, ikibidi tengeneza ushirikiano mzuri nao wasanii wakubwa, jaribu kusoma kutoka kwao, wanafanya nini, walifanyaje, ama fulani alifeli vipi, mimi nitafanyaje ndio nisifeli, vitu kama hivyo. Yani kwa ufupi namaanisha wawe na ushirikiano na uhusiano mzuri na wale wasanii ambao walitangulia, hiyo itawasaidia sana pakubwa. Yeah.
E bwana, amekuwa Amz ama vipi? Kaka mkubwa anasema shukran kwa muda wako na pia kila laheri katika pia kazi zako ama vipi harakati zako, na pia umekuwa msaada mkubwa katika maisha yangu. I respect you bro and I really love you bro. Thank you bro. E bwana, alikuwa ni Amz producer ama vipi, mmemsikia kilio cha wasanii bwana amekitatua na amekiongea kwa uwazi. Ama vipi, tuko pale live ndani ya YouTube at Sunset Kenya Media. Bwana unaweza like, subscribe, share, comment na pia unaweza tufuata katika mtandao wetu wa Instagram ama vipi at Sunset Kenya. Follow to follow Twitter Sunset Kenya na pia katika tovuti zetu www.sunsetkenya.co.ke. Umekuwa nami host wako Lemi Lito Sogwe. Big thanks kwa mpiga picha wangu Limstone Boss kubwa